Wachina wale kwa mujibu wa Mheshimiwa Spika wanatushangaa, tunahangaika, tunang'ang'ana na standard gauge, tunaacha bandari ya Bagamoyo. Hii bandari ya Bagamoyo, kama mjumbe sasa na mchambuzi na mwanaharakati, Wachina wanaona ina mantiki sana, pengine inaweza kutuletea mapato kwa mujibu wa Mheshimiwa Spika ndani ya Bunge la Jamhuri. Hali ikoje kwenye hili? Ukweli ni nini? Wewe umeona nini? Na kwa sababu umepita pita huko, hii kilichokwamisha ile ni nini?
Ogopa sana ndugu yangu, ukimkuta panya anasifia ukimkuta paka anasifia ustawi wa panya. Ogopa sana hiki. Toka lini paka kasifu ustawi wa panya? Na ukimwona panya anamtukana paka, mshenzi mkubwa wewe, unakula wenzako, anakutaka nani? Ujue shimo liko karibu. Sasa swali hili ni zuri. Wewe kijana umenifurahisha sana. Watanzania leo sasa ndio mnapata ukweli kutoka kwa Mkinga. Viongozi wetu wakiwemo wabunge, spika, hawaelewi swala la Bagamoyo, hawalielewi. Na badala yake wamekwenda kule. Wasilisho walilolipata la hawa watu halikuzidi nusu saa, la ujenzi wa bandari ya Bagamoyo halikuzidi nusu saa. Sasa mbunge unalibeba hilo, hapo wanakuambia unajua sisi tukifa watu, unajua wanaofuatia hawatajua Bagamoyo iko wapi. Mao Zedong alikufa mwaka 75, je, waliobaki hawajui Tanzania iko upande gani? Sasa mimi nikwambie sasa, sikiliza sasa. Hai, sasa Watanzania wote mnaonisikiliza nchi nzima, hayo ndiyo maneno ya ukweli. Wajerumani hawakujenga bandari ya Bagamoyo, ingawa ndio palianzia kuwa makao makuu. Walidai chini pana mwamba na kwamba mchanga unaotiririka ni mwingi sana, kwa hiyo itabidi kwamba kila wakati uwe unafanya nini? Unafanya dredging, yani uwe unaondoa mchanga, unasikia? Kwa hiyo hawakujenga. Wamekuja hao Wachina. Sasa niwaambie Watanzania sasa, Wachina pale hawana hata shilingi moja ya kuwekeza. Wachina pale hawana hata shilingi moja ya kuwekeza. Wenye hela ni kampuni ya kutoka Oman. Wale Machina ni madalali tu, wenye fedha pale ni kampuni ya Oman. Sasa sikilizeni sasa, Wachina ndio wanachimba migodi ya shaba huko Zambia, wanachimba migodi ya shaba huko Angola, wanachimba migodi ya shaba huko DRC, wameshika na kampuni zote za umeme huko. Sikiliza sasa, kwetu waliingia na gia gani? Waliingia na gia kwamba wao watajenga viwanda 1000 pale Bagamoyo, unasikia? Watajenga viwanda 1000 pale. Sasa yakaanza masharti, tunajenga sisi bandari, nyinyi shirika la bandari la Tanzania kazi yenu iwe kuondoa mchanga ule unaomwagika pale siltation ile. Kazi hiyo ifanywe na TPA. Hii ya kwanza. La pili, waliokuja nalo baya zaidi, wakasema wakijenga bandari ya Bagamoyo, basi sisi maili 250 kwenda mashariki, maili 250 kwenda magharibi, tusifanye maendeleo ya bandari yoyote ile. Angalia masharti haya. Kwa maneno mengine, bandari ya Dar es Salaam tusiiendeleze, bandari ya Tanga tusiiendeleze, bandari ya Mwambani tusiiendeleze. Kwa hiyo tuiache bandari ya Bagamoyo. Hii manake nini? Kutaka kuua bandari za Dar es Salaam. Unanielewa? Haya. La tatu, Masharti la tatu kwamba tusiwaingilie.
Masharti haya.
Yaani wao wakishajenga kila kitu miliki iwe wao, Wachina hata wanachokisafirisha.
Wachina hao.
Sasa sisi tukasema, yaani wewe unakamua ng'ombe wangu maziwa kama alivyosema rais, nisijue umekamua lita ngapi, itakuwa kuwaje? Halafu ya pili wakasema nini? Fedha zinazohusu malipo ya bandari kama wafedi wakusanye wao. Sheria ya nchi iliyounda mamlaka ya bandari mwaka 2004, bandari zote ni mali ya TPA.
Mali ya serikali. Hata wewe mtu binafsi ukijenga kibandari chako Rufiji tunakuachia ni basi tu. Sisi ndio tukupe license wewe. Kama vile viwanja vya ndege vyote ni mali ya TCCIA.
Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA Deogratias Kakoko anasema sio tu kwamba baadhi ya masharti hayo yangefilisi serikali, bali yangesababishia nchi na watu wake kuuzwa.
Kwa sababu mengi yameshaelezwa, nitakuwa tunaingia kidogo kwenye kina. Ni kuhusu suala zima la majadiliano kati ya serikali ya Tanzania na mwekezaji ambaye ni kampuni ya kutoka China na kutoka Oman kwa pamoja kuhusu ujenzi wa bandari ya Bagamoyo. Swala la kwanza, ni imani yangu kwamba ukisoma maeneo yote, serikali kwa nia moja inayo sababu na inakubali kwamba bandari ya Bagamoyo inahitajika. Yako maoni kwamba serikali haitaki ile bandari, lakini ambacho tunakisema ni kwamba mwekezaji anapokuja kwa fedha zake kujenga eneo lile ambalo tayari mamlaka ya bandari, mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA na EPZA ambayo ni mamlaka inayoangalia maeneo ya uwekezaji maalum walishachukua au walishaipanga ichukuliwe, basi ni vema mwekezaji na serikali katika kufanya majadiliano. Tunamkumbuka Rais mara nyingi anasema tupate win-win situation, yani wote tupate, kwa sababu sisi tunao mtaji ni ardhi na watu wapo, lakini mwekezaji naye anatafuta mtaji wake, anakuja kutafuta faida. Kwa sisi kama serikali, kama Watanzania, basi lazima tupate faida ya ile rasilimali tulionayo ambayo kimsingi tulipewa na Mungu. Yule naye mwekezaji kwa sababu anatafuta biashara, basi naye apate faida. Na kama majadiliano yangekwenda vizuri, hili ndio lingetegemewa. Majadiliano yalichukua muda mrefu, lakini hadi kufikia tarehe 4 Julai 2018 mambo mengi yalikuwa yameshakubaliwa na timu ya majadiliano ilikuwepo ya wataalamu iliyopitia lile pendekezo la mwekezaji, lakini tulikuwa na timu kubwa kabisa ambayo ni ya uongozi, steering committee ya makatibu wakuu. Ilikuwa na wataalamu waliobobea wa fani zote. Tulikuwa na wachumi, tulikuwa na watu wa biashara, tulikuwa na wanasheria, tulikuwa na wanataaluma zenyewe za ujenzi wa aina zote, ujenzi wa viwanda kutoka wizara husika, lakini tulikuwa na watu ambao ni wabobezi katika kujenga bandari, lakini na uendeshaji mzima wa usafiri majini kwa maana ya marine, tunao wataalamu wa hali ya juu, na kwa kusema ukweli tuliweza hata kutumia mabenki yetu, wataalamu wa benki, na tulikuwa na washauri kutoka hata nje ya kimataifa. Kwa suala zima la kusema kwamba serikali ya kujiandaa na labda timu za waliojiandaa kujadiliana hazikuwa zinafahamu kinachofanyika na ndio maana majadiliano hayajaweza kuendelea na kusitishwa, hilo haliwezekani. Nadhani ni vizuri tukaaminiana hizi hoja kwa sababu tunao watu ambao mpaka wamepelekwa nje kwenye mafunzo na wanaendelea kupelekwa, lakini wamepitia nyaraka mbalimbali na majadiliano yakawa hapo yalipofikiwa. Na niseme ukweli tu, kama timu zile zingekuwa sio imara, ambacho tungekipata tungekuwa ni kuliwa tu, kwa sababu tusingepata chochote. Nitatoa mfano. Tunapokuwa tunafanya majadiliano, unatarajia uwe umeandaa hoja zako na mwekezaji ameandaa hoja zake, na utaratibu uliokuwepo ni kwamba mwekezaji alileta mapendekezo yake, yakapokelewa na serikali, yakaletwa kwenye timu ya majadiliano, yakapitiwa moja baada ya jingine, na tukihusisha wataalamu elekezi pande zote. Tukakubaliana maeneo gani tutaongea, na tukakubaliana katika hatua mbili za awali, tukasaini mpaka na makubaliano kila ngazi, kwa sababu ni vizuri pia tukaelewa wenzetu hawa ambao tunawaita wajamaa, tulikuwa nao miaka ile ya 60 na 70 mpaka 80, sasa hivi ni wafanyabiashara wakati mwingine kuliko nchi za magharibi. Hilo tulielewe. Unapokwenda sasa hivi hata kwenye miradi ya ujenzi huko kwenye barabara au kwenye majengo, utaona kabisa wanachokusudia ni ukusanyaji wa fedha, na ndio maana hata wananchi wengine wakawa wanajiuliza, hivi ni halali karanga Vitenge kuuzwa Kariakoo na hawa wawekezaji wenzetu wa jirani. Hilo linatupa picha kwamba tunapoingia kwenye majadiliano hatukuwa tunajadiliana na wajamaa wale walioijenga Tazara. Tulikuwa tunaongea na watu ambao tayari wameingia ukabaila na ubepari na ubeberu wa kimataifa kama walivyokuwa wawekezaji wengine. Sasa tulichokuwa tukiangalia ni jinsi ya kupata, wao wapate na sisi tupate, lakini kwamba tunaongea na wajamaa wenzetu, nadhani hiyo ni habari ya mwaka 1980. Lakini liko eneo jingine ambalo kwa upande wa bandari tuliona ni vizuri tulisimamie angalau tuweze kulinda maslahi ya taifa. Hili ni kwenye ardhi na kodi za ardhi. Wote tunafahamu na sheria mpya sasa ya ardhi imeshindilia hilo, imekuja kung'ang'ania kwamba ardhi ina thamani kwa sasa, sio ardhi ile wakati wa nyuma sana. Wakati ule tulikuwa hatuna sera ya ardhi, ilikuwa kila kitu ni bure. TPA kama ilivyokuwa upande wa EPZ, yako maeneo tayari tulithamini na baada ya pale tulipa fidia. Mwekezaji yeye anataka turudishie kwa hela ile ile na thamani ile ile ya miaka ile tuliyolipa, baada ya pale ardhi aendelee kutumia bure. Lakini sisi tumemwambia hapana, ni lazima tuende na thamani ya ardhi kwa mujibu wa sheria yenyewe, kwamba tunakwenda na soko na zile asilimia soko linavyokuwa la ardhi linapanda, kwa sababu kama yeye asingewekeza pale, bado ile ardhi thamani yake ingekuwa inapanda. Hata kwa kilimo tu cha kawaida ingeendelea kupanda, hata kwa biashara nyingine ingeendelea kupanda. Sasa unaposema kwamba unirudishie fidia ile hata bila kuangalia ile inflation part, nadhani inakuwa sio sahihi, na kwa namna hiyo yako mambo unaweza hata katika kujadili usiweze kuyakubali. Liko eneo la tatu la msingi sana ambalo ndio la mapato. TPA kama tunafanya biashara wote tunakumbuka kilichotokea TICS. Wale ambao tuko nao tumewapangisha lile eneo la bandari ya Dar es Salaam, jinsi ambavyo kwa muda mrefu tulikuwa pale tunaliwa hela nyingi sana, walikuwa wanazitumia wao kwenye management fee na directors fee, hakuna chochote tulichokuwa tunapata. Tunaweza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu angalau kwa sasa tunaweza kusema win-win ipo. Tuliweza kupandisha mara mbili ile kodi wanayotulipa rento ya eneo wanalotumia, ambalo tuliendeleza, serikali iliendeleza kupitia TPA, wao hawakuwahi kuendeleza. Ziko shughuli wamefanya kidogo kidogo za kupiga rangi, lakini maendelezo ya msingi ya bandari yenyewe, ile sakafu, ile yadi, hata majengo yaliyopo na kila kitu, mpaka mitambo walitumia TPA. Sasa kwa kweli ndugu zangu, hiyo sio biashara, kwa sababu tutakuwa tunafanya biashara gani sasa? Kwa sababu kwa sehemu kubwa ndio itakuja kupanda hiyo transit, na tulilihakikisha hilo kwa sababu tuliposema kwamba miaka ya kwanza hatutawaruhusu wafanye hizo transit cargo ambazo hazihusiani na viwanda, tuweke sentence ile kwenye mkataba kwa miaka kadhaa. Watakapokuwa viwanda vimejengwa hata robo, sasa wanaweza kufanya transit labda mwaka 2025 hata kabla 2030. Walikataa. Na hiyo hiyo wanaokataa hata kufanyia biashara hawataki tupate royalty. Sasa mimi nadhani hata kama negotiator ni mtoto wa shule ya vidudu hata sio sekondari, hilo ni wazi haliwezi likakubalika. Kwa hiyo swala hapa si kwamba hatuna watu ambao walikuwa wanaweza kufanya majadiliano, bali changamoto nzima ilitokana na kutaka kupunjwa.